Akiwa katika kikao cha pamoja na wataalamu wa mradi huo kutoka kampuni ya Dar Al Handasah kutoka nchini Misri, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Shomari Omar Shomari, amesema kufanikiwa kwa upembuzi huo utasaidia kupata viwanja vyenye ubora na kuongeza kasi ya usafirishaji wa abiria na utalii nchini.
Leo hii tumekutana kwa ajili ya kuanza kazi ya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uwanja wa ndege wa Pemba. Kuna shughuli mbalimbali zitafanywa, lakini lengo ya kufanya study hii ni kwamba kuweza kuimarisha huduma za usafiri wa anga Zanzibar, ambapo vile vile inalenga kuongeza idadi ya abiria wanaotumia ndege.
Amesema serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Muungano imepata mkopo wa kuimarisha sekta ya usafiri wa anga kwa kufanya upembuzi yakinifu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, ambapo katika mpango huo kutafanyika usanifu wa kina na utayarishaji wa zabuni za ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba. Afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Ahmed Mohamed Baucha amesema kulikuwa na kilio kikubwa kwa wasafiri na wawekezaji kwamba kiwanja ni kidogo, lakini kupitia mradi huo kiwanja hicho kitakuwa bora na wananchi watafaidika na huduma hizo.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kiwanja chetu kitakuwa bora, kitakuwa cha usahihi na kitakuwa kitakidhi haja yote ya nini. Zaidi ya kwamba sasa hivi ni tunategemea kwamba tutapata watalii wengi na wananchi watafarijika katika uwanja wa ndege.
Naye mkurugenzi wa mradi huo Hamis Shimeri amesema wameamua kushirikiana wataalamu wa ndani katika kupima udongo na mabonde kujua kiwango kinachohitajika.
Serikali wakati tunaandaa majukumu ya mshauri elekezi consultant, tumetambua kwamba kuna haja ya kushiriki wa wataalamu wa ndani.
Jumla ya shilingi bilioni 4 zinatarajiwa kutumika katika upembuzi wa mradi huo utakaochukua muda wa miezi 17. Nikiripoti Sheikh.